Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV za Sound of News. Unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the Sound of News. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Macho na masikio yote ya wananchi wa Dar es Salaam yalikuwa yakielekea huko katika mji mkuu wa Unguja hapo Zanzibar, ambapo palikuwa mtanange mkubwa sana, mtanange mkali pata shika kati ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Mechi ni mechi ya ufumbuzi ngao ya jamii. Ni mechi ambayo inabeba historia, inabeba mioyo ya mashabiki wa mpira katika Jamhuri ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mechi ya ngao ya jamii ni ufumbuzi wa ligi kuu ya NBC Premier League hapo Tanzania. Sasa mechi hii ilikuwa na vijembe sana, ilikuwa na maneno mengi, chauku akiendi huku, kila mtu anatamba mbele ya mwenzie, nani ataibuka kuwa mshindi kati ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Leo tarehe 12 mwezi wa 8 2026, Dar Young Africa imefanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya mtani wake Simba Sport Club kwa bao 1-0. Bao hili likifungwa naye si mwingine ni Albert Kangwanda. Baada ya dakika 36 nyavu zimekuwa zishatingizika huko. Basi takriban dakika 90 Simba walifanikiwa kupiga target moja tu kwenye dakika 40, kwenye dakika 88 kwa kipindi cha dakika 30, 90. Ina maana Simba kwenye ushambuliaji bado hawajatosheleza, bado hawajatosheleza kwenye ushambuliaji. Yanga Afrika imenyakua ushindi wa bao 1-0, imetwaa tunzo yani kombe la ngao. Wamenyanyua vijana hao wa Jangwani, wamefikisha vikombe 10, yani mataji 10 dhidi ya watani zao Simba Sport Club. Ulipoona mfadhili mkuu Garib maarufu kama GSM alikuwepo ndani, naye rais wa Yanga Engineer Hersi Said na makamu wake Arafat Haji wote walikuwepo ndani kutazama vijana wao watafanya kitu gani, kwa sababu wenyewe wanasema nini? Sisi pesa zetu haziko benki, pesa ziko sokoni, pesa ziko sokoni. Yule ambaye anaweka pesa yake benki aweke benki, atakula riba huko huko benkini, ila sisi pesa zetu ziko sokoni, zinatafuta biashara ili tupate faida. Ndio vijana wanajigamba zaidi. Mtu yoyote ambaye anataka kuweka pesa benki aweke, ila sisi tuko sokoni kwa kutafuta vijana ambao watatuletea faida. Yanga Africa is champion of ngao ya jamii. Basi tunaye mwandishi wetu kutoka jijini la Dar es Salaam, tusikie maoni ambayo anatuletea. Hebu tuifate tuisikilize.
Kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri kama mnavyojua, mechi ya dabi ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club inakuwa sio mchezo mwepesi au mrahisi. Na mechi kusema kwa upande wa Yanga, mechi ilianza kidogo, walikuwa slow viungo, ukizungumzia Mudathir Yahya, Duke Abuya pamoja na Max Nzengeli, kidogo walikuwa chini sana sana sana, ndio kwa maana umeona dakika 20 zile za mwanzo Simba walijaribu sana sana kupeleka mashambulizi upande wa Yanga, lakini baada ya dakika 20 zile kuanzia dakika 21, 22 mpaka goli linakuja kupatikana, kidogo Yanga walianza kuchangamka.
Na kuweza kucontrol mchezo. Na Simba wamecheza vizuri, wamecheza vizuri japo striking force yao kidogo naona ni kama kidogo iko slow namba 9, lakini wamecheza vizuri na bado wana wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa sana. Hata Yanga ukizungumzia kidogo na wao wenyewe bado hawajachangamka mbele, kwa sababu kuna zile nipe nikupe zile, wakati mwingine wanapishana na mpira inakuwa hivyo. Kiukweli hawajachangamka kusema, kwa kuwa ndio mechi ya kwanza ya ufunguzi wa ligi. Tusubiri tuone huko mbeleni itakavyokuwa, lakini nahisi timu zote ziko imara na kusema nani atakaibuka bingwa wa msimu huu kidogo itakuwa ni pazito kidogo, labda tusubirie mechi 5 mpaka 10 zile za ligi, tuangalie timu ipi itakayofanya vizuri na itakayokusanya alama nyingi sana. Kwa hiyo mchango wangu ni hivyo, mchezo mzuri. Napongeza Yanga pia nawapa pole Simba kwa kuonesha mchezo mzuri. Ndio hivyo matokeo ya mpira, na mechi ya leo ilikuwa ni ngao, ni lazima mshindi apatikane. Asante sana.
Ya bila kukawia, huyo ni ripota wetu kutoka katika jiji la Dar es Salaam, mwanasoka kabisa mkereketwa, ambaye anafuatilia michezo ya mpira wa miguu katika nchi ya Tanzania, hususan katika jiji la Dar es Salaam. Basi tunapongeza timu hii ya Young Africa kwa kuchukua ngao ya jamii, yani ya ufunguzi wa ligi.